Shalom shalom, na wasalimu wote katika jina la Yesu. Ni siku ambayo Bwana ametupa neema na kibali cha kuona wasaa huu. Ni mapenzi yake Yesu Kristo. Hebu mshukuru Mungu kwa kukupa pumzi na uhai wa kuona siku kama hii. Kuna wengine wamekufa, wengine hawapo tena duniani. Hebu wewe uliopata hii nafasi, shukuru Bwana Yesu, kwa sababu isingekuwa Yesu usingekuwepo leo. Siku ya leo tuna ujumbe mfupi tunaweza kutazama hapa. Roho Mtakatifu akatufundishe kitu hapa. Kabla ya kuanza kipindi hichi, naomba tumshukuru Bwana ili twende tukaanze kipindi hichi. Ninaposhukuru Bwana Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Asante Bwana kwa wasaa huu. Jehova, tunakuja mbele zako, tunaomba rehema na neema juu yetu. Tufundishe Mungu wetu tunapoenda kutazama neno lako Bwana, tutawale akili zetu. Kila roho za kishetani ambazo zinafunga akili za watu, Bwana ukazikemee na kuzisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tupe nguvu ya kushinda majaribu ya adui, ni katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Pendwa katika Kristo Yesu, mafundisho yangu yatakaa sana katika mistari kwa kuonyesha sana kwa nini huduma hii inaitwa Biblia Jibu Lako, na kwa nini moto wake ni, kwa nini ni moto wake. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako, ambapo nitasimamia katika andiko hili, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, kifundishana na kuonyana kwa zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Wakolosai 3:16. Tukienda hapa tukitazama, Biblia inasema kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Biblia inasema kwamba neno la Yesu likae kwa wingi ndani yetu. Mtu ambaye hajaokoka hata akisoma neno haliwezi kukaa ndani ya moyo wake. Kwa sababu gani? Kwanza hajaamua kuokoka, hajaamua kumpa Yesu maisha yake. Lakini tunasema kwamba mtu anapookoka na kumpokea Yesu na akasoma neno la Mungu, neno la Mungu litakaa kwa wingi ndani ya moyo wake, na Roho Mtakatifu atamfundisha namna ya kuishi katika mapenzi ya Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Madhumuni ya somo hili, mpendwa mwana wa Mungu katika Kristo, kabisa ni kuimarisha nguvu kila mmoja kwa dhati ya moyo waliodhamiria kuishi katika wokovu hata atakapoingia katika ule ufalme wa Mungu. Neno ni nini? Tunaanza na neno hili, inamaanisha ujumbe au aidha matamshi ya kitu chochote au maandishi. Ninasema matamshi ya kitu chochote kwa sababu Biblia yangu inaniambia hata punda amesema neno. Biblia inasema hivi, Bwana akafungua kinywa cha yule punda, punda naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga? Kusoma kile kitabu cha Efeso 22 na mstari wa 28. Lakini tunaweza kuona mara nyingi ujumbe unaonekana ni kutoka kwa mwanadamu. Kumbe hata viumbe katika ulimwengu wanaweza kutamka. Viumbe wanaweza kutamka, hata wanyama wanaweza kutamka. Mungu anaweza akatumia wanyama. Mungu anaweza akatumia kitu chochote. Haleluya. Hapa tunaona kwamba neno kibibilia ni Mungu maalum. Sorry. Neno katika Biblia ni neno la Mungu maalum kwa ajili yetu. Neno ni Mungu, neno ni Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Biblia inasema kwamba kisoma hicho kitabu kwamba hapo mwanzo ni Yohana 1 mstari wa 14. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba neno ni Yesu Kristo. Neno ni Yesu Kristo ambaye alikuja ulimwenguni akauvaa mwili kama mwanadamu kuleta wokovu hapa duniani. Lakini mwanadamu ameletewa wokovu na Yesu, wanamkataa Yesu. Kwa sababu gani? Shetani amefunga akili za watu, amefunga mioyo ya watu ili wasimjue Mungu wa kweli, ili wasimjue Yesu wa kweli. Ndio maana hapa tunasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu mwenyewe. Na Yesu alikuja ulimwenguni akauvaa mwili kama mwanadamu ili kuleta wokovu. Ukija kuangalia katika ile Biblia kwamba wanafunzi nao walimkataa Yesu, wakamwambia wewe hatukufahamu. Tunamfahamu Yakobo, baba wa imani Yakobo, tunamfahamu aliyekuwa na kisima ambaye ni nabii wetu, lakini wewe hatukufahamu. Yesu aliwaambia kwamba mimi ndiye niliyosema nitakuja, ndiye. Lakini walimkataa Yesu. Watu leo wanamkataa Yesu mioyoni mwao. Yesu anapokuja kwa upole kwao, watu wengi wanakataa Injili, watu wengi wanakataa neno la Mungu. Itafika wakati dunia itakuja kukunjwa kama karatasi na kutupwa jehanamu ya moto, ile siku ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba neno ni Mungu. Biblia inasema tena, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee atokao kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ni Yohana 1:16. Na hapo ndipo panapotuweka wazi kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu, alikuja katika mwili akaishi katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja katika mwili ili atimize kusudi la kuihubiri Injili, ya kuihubiri lile kusudi ambalo ametuwekea sasa sisi tunakuletea kwako Injili za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Japo watu wengi wanakataa Yesu, watu wengi wanamkataa Mungu, watu wengi wanakufa katika dhambi. Ujue kwamba shetani ameshafunga akili zao. Shetani amekamata roho za watu ili wasimpokee Mungu. Mungu aliuvaa mwili akaja hapa duniani ili mimi na wewe tuokolewe. Na ndiposa Yesu alikufa pale msalabani ili mimi na wewe tuokolewe. Ingekuwa sio Yesu kufia msalabani, tungekuwa wapi leo? Ni swali la kujiuliza. Ndugu yangu, unaweza usielewe ujumbe huu, lakini jua kwamba Yesu alikuja duniani akauvaa mwili Ili kuleta wokovu, kuishi kama mwanadamu. Aliuvaa mwili akauleta wokovu hapa duniani. Ukisoma Wakolosai 3 ule mstari wa 16, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, kifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Nikwambie kwamba ndugu yangu, kama hujaokoka, ni wasaa wako wa kuokoka, ili mtafute Mungu kwa bidii, ili neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya maisha yako. Unaweza ukasema kwamba umeokoka, unasali makanisa ya watu ambao wanamwabudu kweli Mungu, lakini ujue kwamba ndani ya moyo wako upo wokovu halisi. Lazima ujiulize, kuna wokovu halisi ndani ya moyo wako au wokovu wako ni wa kuigiza? Lazima neno likate kila roho chafu, liondoe mawaa, mikosi, roho chafu isiyohusiana na Mungu, ili neno la Mungu likae ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tuna vizazi ambao wanajiita kwamba wameokoka, wanamjua Mungu, lakini si kweli. Maisha yao, tabia zao hazifanani na wokovu halisi, hazifanani na Kristo Yesu. Nikwambie kwamba Yesu alikuja duniani akauvaa mwili akaleta wokovu hapa duniani. Nikwambie ndugu yangu, una muda wa kutengeneza maisha yako na Yesu. Una muda wa kutengeneza maisha yako kwa Yesu. Yesu anapokuja duniani lazima umpokee. Biblia imesema kwamba mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja, na baada ya kufa kwa mwanadamu ni hukumu. Ndugu yangu, nikuulize kwamba unajiandaje kwa ujio wa Yesu Kristo? Yesu atakaporudi kulichukua kanisa, umejiandaje? Wewe mtu ambaye hujaokoka unaweza ukasema mbona huyu mtu simuelewi, anazungumza nini? Lakini nikwambie kwamba Yesu alikuja duniani, aliuvaa mwili, akaishi kama mwanadamu ili alete wokovu. Ndio maana sisi tumepewa wokovu bure, tumepewa bure wokovu. Yesu alikufa msalabani, gharama zote alizigharamikia pale msalabani, ili mimi na wewe tuwekwe huru, ili mimi na wewe tuwe wazima. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo akupe ine. Yesu Kristo akupe ine. Tafakari ujumbe huu. Usiseme kwamba nitaokoka kesho wala kesho kutwa. Uwezo ukajua utakufa leo au kesho, lakini nikwambie kwamba saa ya kuokoka ni leo, sio kesho wala kesho kutwa. Mungu akupe neema. Tafakari ujumbe huu, tafakari ujumbe huu kwamba Yesu alikuja ulimwenguni akaleta ufalme, habari njema za ufalme wa mbinguni. Injili ni wokovu ambayo Yesu ameuleta hapa duniani. Ni zawadi ambayo Mungu ametuletea sisi wanadamu, lakini watu wanakataa zawadi hii ya wokovu, wanapenda kuishi maisha ya kidunia. Nikwambie kwamba ndugu yangu, tunapoelekea mwaka huu 2025, pokee Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako, ili siku utakayokufa uende mbinguni. Taarifa nyingi zinakuja, watu wengi wanakufa. Jiulize kwamba wewe ambaye hujampokea Yesu utaenda mbingu gani? Chagua mawili, umpokee Yesu au uingie jehanamu ya moto. Kuna mambo mawili, kuna Mungu na Shetani. Chagua moja. Kama unataka kwenda kwa Mungu ni lazima uokoke. Kama umechagua kwenda kwa Shetani, Basi umeandaliwa jehanamu ya moto wa milele kwenye mateso ya shetani. Mungu akupe neema. Yesu Kristo akupe neema, uokoke leo. Fanya hima, fanya juhudi, uokoke leo, uache dhambi. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na neema ya Yesu iwe pamoja na wewe. Asanteni sana na Mungu awabariki.